Global Exclusive.
Baada ya shughuli ya utiaji saini hapa Serena kati ya GSM na TFF udhamini wa ligi kuu, hapa niko na Mwakalebela, yeye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, yuko hapa. Kwanza unazungumziaje swala hilo?
Kwanza niseme kwamba umesema kama mwenyekiti wa Yanga unataka kumalizia kabisa Yanga Afrika. Kikubwa nasema kwamba ni kuwapongeza GSM kwa jambo kubwa ambalo wamelifanya leo hii la kuweza kuweka udhamini katika ligi kuu ya Tanzania bara. Hii yote inazidi kuleta mapinduzi katika mpira wa miguu. Tumejua tunakumbuka katika siku za nyuma vilabu vingi vilikuwa vinashindwa kuweza kuparticipate vizuri kutokana na ukata ambao ulikuwa umejitokeza. Lakini tumeona wenzetu Azam wamesaidia mpira, tumeona wenzetu wa NBC Bank wamesaidia mpira, na leo hii tumeshuhudia wenzetu wa GSM wakisaidia mpira. Kwa hivyo vyote inaonyesha kabisa kwamba yani watu wana malengo makubwa kuhakikisha kwamba kuna mapinduzi makubwa ya mpira wa miguu. Tumeona kabisa kwamba sasa hivi ligi kuu ya Tanzania bara ina ushindani mkubwa. Hakuna timu yoyote inaenda uwanjani ikiwa na matokeo mfukoni. Zamani tulikuwa tunaona kabisa kwamba mtu anakwenda uwanjani akiwa na matokeo mfukoni, lakini sasa hivi kutokana na uwekezaji kuna ligi kuu imekuwa ni ya competition kubwa. Kwa hiyo leo hii wenzetu wa GSM wame add value, wameongeza thamani ya mpira wa miguu wa Tanzania kwa kuweza kuweka udhamini huu mkubwa. Lakini ningependa kutoa angalizo kwa baadhi ya wadau waliokuwa wakibeza uwekezaji wa GSM kwenye Yanga Africa, Coastal Union, hali kadhalika na Namungo, kwamba hakuna fair competition. Leo tumeona sasa kwamba ni nani atakayebeza kwamba hakuna fair competition, kwa sababu tumeona kwamba wachezaji ile timu zote za Tanzania zitakuwa ziko chini ya mojawapo ya watu ambao wana sponsor ni wenzetu wa GSM. Lakini sambamba na hilo, ningeiomba TFF na vilabu sasa vikubaliane kuweza kuweka logo ya GSM kwenye jezi zao. Hii itaonyesha zaidi kwamba wanathamini uwekezaji ambao GSM wameuweka. 2.1 billion is not a joke. It's a serious business.
Ukiachana na hilo, jana tuliona majibu ya kesi ya Bernard Morrison ambaye aliwahi kuwa mchezaji wenu. Leo umelipokeaje majibu ambayo ametoka CAS?
Kwenye kesi kwanza unashangaa TFF wenyewe ndo alituambia kwamba Bernard Morrison ana mkataba na Yanga ila una mapungufu. Tulitegemea sisi yale mapungufu wakati tunafanya registration ya mkataba wangetueleza mapungufu ni haya, karekebisheni, tungerekebisha. Inawezekana ikawa ni tarehe, inawezekana ikawa ni signature, inawezekana ikawa ni jina, inawezekana ikawa ni spelling, tungerekebisha. Sasa unapokuona CAF anakuambia kwamba Morrison ana mkataba na klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Sisi kama Yanga Africa tunasema kwamba mwaka huu focus yetu ni moja tu, ni kuchukua ubingwa wa Tanzania bara. Kwa hiyo mswala Morrison anaweza kututoa kwenye reli. Ningeomba tu wapenzi wetu, washabiki wetu na wanachama wa klabu ya Yanga Africa tu focus kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Swala la Morrison lisitutoe kwenye mstari. Tangu amechezea Simba kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, Simba hawajawahi kutufunga. Tumewafunga mechi zote na tumetoka nao draw, akiwemo yeye akicheza. Nasema kwamba tunakwenda kucheza Mbeya, tutashinda Mbeya kwanza, tutakuja tarehe 11 tutacheza na Simba, tutashinda na tutamwacha Simba pointi 5. Sisi tunasonga mbele. Huu mwaka ni wa kwetu.
Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bernard Morrison amewashukuru wana Yanga, amewashukuru viongozi, ameshukuru klabu ya Yanga na mwisho kabisa alimaliza kusema kwamba nyinyi ndio chanzo cha yeye kuja hapa, akiwemo kocha Luc Eymael. Salamu hizi umezipokea na shukrani hizi umezipokea?
Huo ndio ni uungwana kwenye mpira wa miguu, sio kwamba lazima iwe ni vita, ugomvi na nini. Yeye anajua alichokifanya, anafahamu alichokifanya. Kwa anavyotushukuru sisi na sisi kama viongozi na katika sportman wanaita sportman behavior, tumepokea hizo shukrani na hatuna ugomvi na Morrison. Ilikuwa ni swala la kikanuni tu, na lazima mimi kama kiongozi wa klabu ya Young Africa lazima nifaitie timu yangu kwa sababu nimekabidhiwa dhamana ya kuiongoza klabu ya Young Africa. Sio kwamba labda familia yangu imenipa mimi niongoze Yanga, ni kwamba wanachama wameona kwamba Mwakalebela au Msola Dr. Mshindo mwenyekiti wetu au kamati ya utendaji au secretariat tunawapa fursa ya kuweza kuiongoza klabu yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye ni sportsman behavior amekifanya kinakubalika. Yaani huwezi kupinga mtu anakusema anashukuru na swala limeisha. Na mimi nilikuwa nafikiri kwamba huu mjadala hata usiwe ni mjadala wa kitaifa. Ni jambo ambalo limekwisha. Ni mtu ambaye amechezea misimu miwili Simba, ni kitu ambacho sio kwamba niendelee kuwa ni gumzo kubwa. Sisi tumemaliza, sisi ni kama nasema kwamba focus yetu kubwa ni ubingwa wa Tanzania bara.
Kuna namna yoyote ambayo umejipanga ili makosa kama hayo yasiendelee kutokea?
Waliosababisha sio sisi. Ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndio lilosababisha. Kama kwa wametoa maamuzi kwamba hana mkataba na Yanga, lisingefika likofika. Lakini kusema ana mkataba na Yanga ila una mapungufu. Hilo ndio tatizo lilikuwa limejitokeza. Kwa hiyo sisi tulikuwa na kwa alikuwa na mkataba na sisi, na mikataba tunayo. Na kisha hata kwenye media zenu zilikuwepo, mnakuwa mnaona kwenye media zenu kwamba mkataba ana saini, Tulikuwa na engineer Hersi na mwanasheria wa Yanga na tukaionyesha na watu wakaona. Sasa kesho na kesho kutwa mtu anakuambia kwamba hana mkataba. It's a joke. It's a joke.
Mwisho kabisa, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Yanga, mipango yenu kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya Kwanza?
Ya, mwalimu amewapa mapumziko ya siku mbili wachezaji wetu kwa maana ya jana na leo. Kesho atakuwa gym. Tarehe 25 anategemea kuondoka kwenda Mbeya kwa ajili ya kucheza na Mbeya Kwanza. Na ni matumaini yetu makubwa kwamba tumejiandaa vizuri kushinda mechi yetu ile, kwa sababu tutakuwa tunakubaliana, tunakutana na watani wetu wa jadi. Na kama unavyojua yoyote yule Mtanzania anafahamu kabisa mziki wa Yanga jinsi ulivyo. Tutakutana na watani wetu, watani wetu wakae tu mkao wa huzuni, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba tutashinda, tunawajua wapi pa kuwagusa na tutafanya hivyo.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amemaliza kusema kwamba mipango yao juu ya mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza ambao mchezo huu utakachezwa huko Mbeya. Jina langu naitwa Irene Kilanga.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.